Chama cha upinzani cha ACT Wazalendo chazindua kampeni zake za urais kwa kishindo katika viwanja vya Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam. Na katika michezo, mashindano maalum ya gofu yaliyoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kushirikisha zaidi ya wachezaji 100 kutoka ndani na nje ya nchi yamalizika jana jijini Dar es Salaam. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ikikutangazia moja kwa moja kutoka studio zake zilizoko mtaa wa Zanaki na Jamhuri jijini Dar es Salaam. Hii ni Channel 10 na kifuatacho sasa ni kipindi cha Asubuhi Njema. Msomaji wako leo ni mimi Fredi Mwanjala. Karibu. Chama cha ACT Wazalendo kimezindua rasmi kampeni zake jana, huku kikijinadi kuwa endapo kitapata ridhaa ya Watanzania ya kuongoza nchi itaunda serikali ya umoja ya kitaifa kutoka vyama vyote. Aidha, chama hicho kimesema kutokana na mfumo uliopo, wananchi wengi wamekosa kupata fursa za kiuchumi na kimaendeleo na kuwafanya waendelee kuishi katika umasikini, hali inayochangiwa na viongozi wengi waliopo madarakani kukosa uzalendo.
Ili kuhakikisha kwamba tunamudu maisha, lakini mfumo wa nchi yetu umeshindwa kutupa fursa ya kuthamini juhudi zetu, umeshindwa kutupa fursa ya kuthamini utu wetu, na ndio maana ACT Wazalendo tunasema mwaka huu mkazo ni utu, ni uzalendo na uadilifu. Naomba tuyaseme maneno haya wote, ni utu, ni uzalendo na uadilifu. Naomba tuseme pamoja wote, ni utu, ni uzalendo na uadilifu. Ni haya mambo makubwa matatu ambayo Mwalimu Nyerere aliyafanyia kazi kubwa sana, akatusaidia kuweka misingi ya nchi yetu, lakini mambo haya haya ndiyo leo yameporomoka kwa Watanzania na hayaonekani tena, na ndiyo maana tunasema ni lazima turejeshe misingi iliyoliasisi taifa letu, ni lazima tulirejeshe taifa letu katika misingi, na ni lazima tuhakikishe kwamba utu, uzalendo.
Kwa upande wake, kiongozi wa chama hicho Zuberi Zitto Kabwe amesema sasa umefika wakati wa Tanzania kuhakikisha kuwa wanaleta mabadiliko kutokana na hali ngumu ya maisha pamoja na kukosekana kwa uzalendo na maadili kwa viongozi.
Watanzania ambao mmewakilishwa leo hapa na watu wa Dar es Salaam na watu wa Mbagala, tumeeleza namna gani ambavyo tunataka kuendesha kampeni zetu, na ninapenda kuwapongeza wote ambao wamekuja mbele yetu hapa kwa ajili ya kuelezea ni namna gani ambavyo chama chetu kitaendesha kampeni zake.
Nataka nitumie nafasi hii kuwakumbusha Watanzania na kutumia taaluma yangu ya walimu kuzungumza na nyie jambo moja la msingi, nalo nini kazi ya rais. Na niseme mapema sana kwamba hatutafuti afisa miradi, hatutafuti meneja wa miradi. Nchi yetu katika miaka 50 imesomesha watu, tuna mameneja, tuna mainjinia.
Bado tunasalia katika masuala ya kampeni za uchaguzi kuelewa mwezi Oktoba, ambako tunaambiwa kwamba mbunge anayetetea jimbo la Iramba Magharibi Mwigulu Lameck Nchemba amempongeza mgombea mwenza kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Bi Samia Suluhu Hassan kwa ilani yao ya uchaguzi mkuu wa chama hicho ya kuhakikisha vituo vya afya na upatikanaji wa maji unakuwa ni kipaumbele.
Neno jema bado linaweza toka Nazareti.
Mwigulu Nchemba amesema hayo wakati wa kampeni za mgombea mwenza huyo katika kata ya Kengege, ambapo amesema kuwa ilani hiyo itaweza kuwasaidia wananchi wengi Tanzania nzima. Lakini akasema katika jimbo lake kuna baadhi ya vijiji kama Makunda, Maluga pamoja na Kinampanda bado hawajawa na maji ya kutosha, pamoja na baadhi ya vituo vya afya.
Kwanza aliyoisema, alisema yeye kama mwanamama Atasimamia kuhakikisha serikali inatekeleza mambo ya miradi ya maji. Sisi hapa Mkundu pale bado tuna shida ya maji, Kinampanda tuna shida ya maji, Ulemo tuna shida ya maji, Maluga tuna shida ya maji, Makunda tuna shida ya maji.
Kauli hiyo ya Nchemba ilimpa wakati mgombea mwenza kueleza mikakati yao iwapo atachaguliwa katika serikali ya awamu ya tano. Yeye na mgombea wa urais John Pombe Magufuli watahakikisha wanatekeleza ilani yao ya uchaguzi ya mwaka 2015.
Kuna mfuko wa maji tunauanzisha na utakuwa na mabilioni mengi, sio mamilioni, mabilioni mengi. Kwa mabilioni yale yatapelekwa kwenye halmashauri ili kuunga nguvu za wala maji. Ndugu zangu, mkituweka ofisini litapata ufumbuzi mara moja tukishirikiana na mheshimiwa mbunge.
Awali kabla ya mgombea mwenza huyo kuwasili Iramba, alikuwa Singida vijijini katika jimbo la Singida Kaskazini lililopo chini ya mbunge anayetetea jimbo hilo Lazaro Nyalandu, ambaye amezungumzia changamoto zilizopo katika jimbo hilo na jinsi atakavyokabiliana nazo iwapo atapata ridhaa ya kuongoza tena, huku baadhi ya wajumbe wa kamati ya kampeni Angela Kairuki pamoja na Asunta Mshuma wakieleza sifa za CCM kushughulikiwa na hasa viongozi wa CCM.
Zangu ndugu zangu, tunaomba sana mwichague CCM katika mwaka huu wa uchaguzi. Tumewaletea wagombea safi, wagombea wanaohusika, wagombea wenye rekodi ya utendaji, waadilifu, lakini si mwingine huyu ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli atakapokuwa akisaidiana na mwanamama wetu Simba jike, Simba jasiri
Wa mafuta. Uchumi huu unahitaji kiongozi aliye mwaminifu. Tunahitaji kiongozi ambaye hajawahi kudokoa. Kunahitaji kiongozi ambaye hana kashifa yoyote, ambaye hajawahi kujilimbikizia mali. Wengine walipokuwa mawaziri wa ardhi, viwanja vyote vilikuwa vyao. Walipopelekwa kwenye mifugo, ng'ombe zote zilikuwa zao.
Mgombea mwenza anaendelea na kampeni zake ambapo anatarajia kuendelea katika mikoa ya Dodoma na wilaya zake.
Moja ya ajenda kubwa ambazo pia zinazungumzwa na mgombea mwenza Bi Samia Suluhu ni pamoja na barabara kama unavyoiona, lakini pengine pia kutokana na mji huu wa Kyangege pia ameweza kuzungumzia ukame uliopo mahali hapa. Saidi Makala, Kyangege, Channel 10.
Tunaendelea bado na habari za kampeni ambapo tunaambiwa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kabla ya kumpa nafasi Edward Lowassa ya kugombea nafasi ya urais kupitia Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa, kilikaa na kujiridhisha kuwa hahusiki na kashfa ya kampuni ya kufua umeme ya Richmond na kuwataka wenye ushahidi wa kutosha basi wamfikishe mahakamani.
Mjumbe wa kamati kuu ya Chadema David Silinde amesema haya wakati wa ufunguzi wa kampeni katika jimbo la Tunduma na kuwashangaa wanasiasa wanaomuita Lowassa fisadi, huku akidai kuwa mgombea huyo kwenye uongozi wake hajawahi kushtakiwa hata mara moja.
Mimi ni mmoja wa wajumbe wa kamati kuu. Alipokuja Lowassa ndani ya chama chetu, tulimuoji kwa wiki mbili mfululizo tukitaka kujiridhisha, sababu tuko watu makini mle ndani. Tuna vielelezo vyote vinavyohusu swala la Richmond. Ametuletea mpaka sauti inayohusu swala la Richmond, mpaka alivyoamua namna ya kuwajibika. Vyote hivi sisi tunavyo. Wakati wa sasa ni kuelezana ukweli. Leo wanasema fisadi, tumewaambia mpelekeni mahakamani. Kamtaja Rais Lowassa tangu amekuwa kiongozi hajawahi kushtakiwa hata na mahakama ya mwanzo.
Aidha, mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Momba kwa tiketi ya Chadema Frank Mwakajoka amesema ikiwa kura za mgombea urais Edward Lowassa zitachakachuliwa, wananchi wa Tunduma watatembea hadi Ikulu jijini Dar es Salaam kudai haki yao.
Kama kweli watachakachua matokeo kama wanavyosema goli la mkono, hatuoni Tunduma goli la mkono, hatuoni Mbeya goli la mkono, hatuoni Mwanza goli la mkono, hatuoni wala wapi katika nchi hii goli la mkono. Nitaongoza wananchi hawa kwenda nao Ikulu kwa mguu, kwenda kudai haki zetu.
Wapiga kura wangu maadamu ana shahada ya kuiokota shambani au barabarani atapiga kura. Polisi naamini siku hiyo mtakuwa wachache, ni zamu ya korokoroni kumdhibiti jambazi. Matume, kama mnataka kuingiza shahada fake, mkatoa original za vijana waliojiandikisha kwenye maeneo mbalimbali, mkitegemea goli la mkono, Goli la mkono halitafungwa.
Kampeni za uchaguzi nchini zilianza Agasti 22 mwaka huu na zitaendelea hadi Oktoba 24 mwaka huu. Kutoka Tunduma mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Asante sana Rosi Chapewa. Sasa tuachane na habari za kampeni. Habari nyingine nasema Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi amewataka wazazi ambao wanazaa watoto waliopinda miguu kuharakisha kuwapeleka hospitali mara moja kwa kuwa tatizo hilo linatibika.
Alhaji Mwinyi ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wazazi na wadau mbalimbali kufuatia matembezi ya kilomita 3 ya hisani yaliyolenga kuhamasisha wazazi wenye watoto wenye matatizo ya miguu kujitokeza na kupatiwa matibabu. Amesema tatizo hilo limekuwa likiongezeka kwa kasi hapa nchini, ambapo kwa mwaka inakadiriwa kuwa watoto zaidi ya 3,000 wanazaliwa na kuonekana na tatizo hilo. Aidha, amesema kutokana na kutokuwepo kwa elimu ya kutosha kumudu gharama za matibabu, wazazi wengi wamekuwa wakishindwa kuwapeleka watoto wao hospitali, ambapo wametoa wito kuwafikisha katika hospitali ya CCBRT ili waweze kupatiwa matibabu bila gharama.
Furahi sana kuwa amepata nafasi hii kufika hapa na kujua haya ndio najua leo. Mambo maradhi haya yanayoshughulikiwa na wenzetu hawa inahangaisha watu wengi, na watu wengi wanavumilia kama kina mama bali hawa watoto Sasa kujua kwamba wenzetu hawa wameweka mahali kama hapa, tunashukuru sote sote Watanzania sote kwa ujumla wetu, lazima tuwe wanatudai kwa kweli, tuna deni kubwa kwao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa hospitali ya CCBRT Dr. Brenda Msangi amesema tatizo la kupinda miguu kwa watoto walio chini ya miaka 5 linatibika katika hospitali hiyo kwa njia ya kuweka POP au kufanyiwa upasuaji na hatimaye mtoto anakuwa katika hali ya kawaida. Amesema tatizo hilo likiachiwa au mtoto akizidi miaka 5 na kuendelea inakuwa vigumu kumtibu na hatimaye mtoto anakuwa na ulemavu wa kudumu, ambapo kiasi cha dola 100,000 zimetolewa na benki ya BOA kwa hospitali hiyo kwa ajili ya matibabu.
Siku ya leo ni siku kubwa sana kwetu sisi kwa sababu ni siku ambayo tunatambua kwamba kuna hili tatizo la clubfoot, watoto ambao wanazaliwa na miguu ambayo imepinda, inaweza kawa ni mguu mmoja au miguu miwili. Sasa sisi kama CCBRT huwa tunafanya matibabu haya bure kabisa kwa watoto ambao wana chini ya miaka 5, na huwa ni vizuri kuanza matibabu haya wakati mtoto bado ni mdogo sana, hata kama akizaliwa tu, anavyoanza matibabu mapema ndio ile outcome inatokea vizuri zaidi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Sasa tuzigeukie habari za michezo ambapo tunaambiwa kwamba mashindano ya mchezo wa golf yaliyoshirikisha zaidi ya wachezaji 100 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania yamefikia tamati mwishoni mwa wiki jijini Dar es Salaam katika viunga vya kambi ya jeshi huko Lugalo.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha mashindano hayo, mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Afrika Kusini Jenerali Soli Shoke amesema kuwa wataendelea kutumia mashindano hayo katika kuimarisha ushirikiano baina ya Tanzania na Afrika Kusini katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja ya ulinzi pamoja na kuendeleza dhana ya michezo katika sekta ya ulinzi baina ya mataifa hayo mawili.
I'm honored and it's a privilege for me to be here and to be the guest of the Tanzanian People's Defense Force, because it strengthens the relationship that stretches a long way long before our freedom.
Aidha, Shoke ametoa wito kwa serikali na wadau wa michezo kuweka miundombinu itakayowezesha Tanzania kufahamika kimataifa kupitia michezo wa gofu kama ilivyo kwa baadhi ya nchi za Afrika.
It is something that we need to put a lot of effort and to ensure that we improve a lot, because when you see all these international competitions, the only person of color is Tiger Woods and is American. So we need to see our fellow black South Africans or Africans actually competing internationally.
Awali, Luteni Kanali mstaafu John Nyalusi ambaye ni katibu mkuu wa klabu ya gofu ya Lugalo amesema kuwa mashindano hayo yamekuwa na mvuto ukilinganisha na miaka mingi iliyopita kutokana na ushindani ulioonyeshwa na washiriki wa mchezo huo.
Hii sasa hii dhana hii ianze kuondoka kwa Watanzania. Wengi bado wanaogopa na wengi bado wanaogopa hata wanaocheza gofu, pengine kwamba huyu jamaa lazima awe tajiri sana. Kumbe unaweza ukaingia ukacheza mashimo yote 18 usitoe hata senti 5, kwa sababu lile begi lako umejivutia wewe mwenyewe. Fimbo hizi unaweza ukawa unanunua moja moja, ama hata kwa sababu golfers ni magentleman.
Huwa wanaazimana hata fimbo, anakuazima begi kama yeye achezi, unakwenda unatumia, unalichezea, ukirudi unaliweka, alafu mwenyewe taratibu unaanza kutafuta fimbo.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa michuano hiyo wamesema kuwa wamefurahishwa na mashindano hayo, huku wakitoa wito kwa watu wengine kujenga tabia ya kushiriki katika michezo hiyo.
Na mimi kama mimi ningependa niwe mchezaji gofu mzuri, nifikie kiwango cha juu cha upro, niwe mchezaji mzuri, niwe naenda hata nchi za nje kwenda kucheza gofu. Mchezo huu ni mzuri, pia ni kama mazoezi katika kujenga mwili.
Sitokaa hivi hivi na kulemaa, nitajitahidi na kujiinua hapo juu, niwe mcheza gofu mzuri na nifikie kiwango kinachostahili.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.
Na mtunisha misuli Omari Liombe kutoka Mbeya ameibuka mshindi kwenye shindano la kutunisha misuli la Tanzania Most Muscular Man baada ya kumshinda mshindi wa mwaka jana Mohamed Nauman na kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 1.5 kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki.
Omari ndiye aliwaridhisha majaji wa shindano hilo ambapo alipata alama nyingi zaidi kutokana na misuli yake kuonekana zaidi kushinda wenzie sita, huku akionekana kufurahia zaidi ushindi huo baada ya mwaka jana kushindwa kufanya hivyo aliposhika nafasi ya pili. Kwa upande wake, Nauman aliyenyang'anywa ubingwa alisema anaamini yeye ndio alikuwa bora na anashangaa kwa nini hakushinda, lakini akampongeza mshindi kwa kusema anajiandaa vyema kurudisha taji lake hilo. Washindi wengine ni Obadia Mwampete kutoka Mbeya aliyeshika nafasi ya tatu, Noah Sichebe kutoka Mbeya nafasi ya nne, Majura Martin kutoka Dar nafasi ya tano, huku nafasi ya sita ikichukuliwa na Musa Yusuf kutoka Mbeya.
Najisikia furaha sana kuondoka mshindi wa leo, kwani upinzani ulikuwa mkubwa, washiriki wote walikuwa wamejiandaa ipasavyo. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejiandaa ipasavyo, lakini imenilia ugumu. Nashukuru Mungu kwa kushinda pambano hili.
I don't know what actually, I'm not happy. That's it. Because this is the most muscular man, this event. So secondly, I have a most muscular. I know I have a full confidence. Right now, again, you can check everything. I know they are judges, okay, I can accept it, but it's not good and I'm not happy because I am most muscular. You can do like this one because you can right now you can measurement everything because I have a body fat, because this is a not Mr. Tanzania, this is most muscular of Tanzania. So I am most muscular because they compare to everybody. So that's why. So that's why I'm not happy.
Mwandaaji wa shindano hilo Mohamed Ali wa Tanzan Gym amesema shindano hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na mwaka jana ambapo washiriki walikuwa wengi zaidi na walijiandaa zaidi.
Kwa kweli nikifananisha na mwaka uliopita, haya mashindano yana vuguvugu, vijana wengi wameshiriki na wengi wamekuwa na moyo, na nategemea miaka inayokuja tena, ina maana mwaka kesho watakuwa wengi na zawadi zitakuwa nono zaidi ya hizi.
Kitu muhimu ambacho naweza kusema, mimi nimefurahishwa na matokeo yote kwa sababu mimi sio jaji. Waliokaa pale ni majaji ambao washawahi kupanda kwenye stage. Nimewaachia wao kazi wenyewe wafanye wanachoweza kufanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimepata kuona kwamba judgment waliotoa wale bwana, na mimi nimekubaliana nayo jinsi ilivyo, na nadhani kwamba wachezaji ambao wameshindwa ndio mabingwa wa baadaye, na ninaamini bado watafanya mazoezi na watakuja hapa vizuri, kwa sababu sisi bado tupo tayari kuendelea na mchezo mpaka utakapofika juu.
Aziza Bakari, Channel 10.
Naam, huyo Most Muscular Man in Tanzania si mchezo. Mtazamaji, mpaka hapa ndio nahitimisha habari za michezo. Punde nitarejea hapa kwa ajili ya udondozi wa magazeti ambayo haya hapa tayari yapo mezani kwetu. Endelea kuangalia Channel 10, kilicho bora kabisa.